Sio bora mwanaume. Si unajua? Maana yaani ukiona mwanaume bora mwanaume tu. Yaani kiufupi yani ni kuhangaishana sana sana. Mimi sipendi ile hali ya kuhangaishana hangaishana, waga sipendi sana.
Nenda.
Hilo ondoa shaka. Yaani kwangu umetupa karata yenye uhakika, hujapoteza. Ni wasiwasi wako ondoa kabisa. Mimi niko tayari. Toka muda nafikiria jambo hili na niliamini kabisa wewe unanifaa. Wewe unanifaa kabisa kwa maneno yako. Mimi niko tayari mama. Kwa lolote utakaloongea niko tayari kwa jinsi unavyopenda.
Sawa Mukame, lakini labda mimi niseme kitu kimoja.
Nakusikia mama yangu.
Mimi natamani sana kuolewa, ila yaani sio ile kuchezewa chezewa, yaani sipendi. Kwa hiyo kama wewe umeamua kweli uko serious na hili jambo, kama kweli unataka kunioa ni sawa. Wifi. Sasa yule kaka alikuwa anakuambia nini mama, uko na furaha. Yule kaka. Yeye hata sijaiva
Jamani, jamani, tulieni kwanza. Sana, babako umeona? Uko wapi? Si yule pale anazama kule yule.
Kweli nimemuona, nisubirieni nakuja.
Haya. Baba! Baba!
Mwanangu. Marahaba binti yangu. Unaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Mwenzako sasa nikwambie, nimefika pale nyumbani juzi sikukuona. Ameniambia umeenda shule. Nilikuwa na hamu vibaya kukuona mwanangu.
Ndiyo, tulikuwa tuna masomo ya jioni.
Angalia unafunga kisikizo ovyo hivi. Jamani.
Imetoka baba.
Toka siku cha kushona tu mwambie tu shangazi kushona hapo.
Ah, nikirudi nitamwambia.
Ah, niambie vipi shule, maisha na shule nasema?
Safi.
Unajitahidi?
Ndiyo.
Je, unaenda kweli shule? Si unashinda shinda wewe?
Kweli kila siku mimi naenda shule.
Unajitahidi lakini. Yaani vile tafuta nione. Mwenyewe unakiona Kiswahili. Yaani mnaviona hivi. Mnaviona hivi. Namaanisha kabisa unasoma.
Kweli baba nasoma mimi.
Sasa mimi nikwambie tu ujitahidi.
Sawa.
Maendeleo yako nimeyaona hapa sio mabaya. Kikubwa ujitahidi. Kwa hiyo sasa unaenda shule au unatoka shule? Maana sasa hizi saa 7 hii.
Yaani ndo natoka shule naenda nyumbani.
Mapumziko.
Eh.
Sasa hivi sio mbaya sana mwanangu. Mimi baba yako nilikuwa sina maisha mazuri sana. Upate hata walau hata vimiogo miogo. Sawa? Haya, shika kwa walau kwa 500 aka kesho upate miogo miogo.
Aya, asante baba.
Ndiyo mwanangu, nakupenda sana mwanangu.
Nakupenda pia.
Yaani vishavu vyako tu vinanikumbusha mbali mwanangu. Yaani napenda sana nikae na wewe lakini ndio hivyo. Shangazi lakini unaishi naye vizuri pale nyumbani.
Eh.
Kama uchangamki sasa. Basi nenda kamsalimie shangazi, mwambie nimeonana na baba. Ndio hivyo. Kwani shuleni unakuwaga na nani kwenye desk lako?
Shoga Belinda. Oh, Ndoto.
Oh. Ah, asante.
Karibu mwana.
Niambie.
Salama za siku.
Safi.
Kwema.
Si kwema, sijui shoga yangu.
Salama tu.
Naona umepata wifi mwenyewe.
Kakangu amepata mke mwaya.
Naona.
Ndio hivyo.
Haya mwenzangu, tuachane na hayo. Vipi shoga yangu, ulipanda jana?
Ndio hivyo mwenzio, nimeenda nimepanda. Mimi nafikiri nitakapofikia kuvuja itakuwa vizuri kidogo. Si unajua?
Shoga yangu, ndio vikoba vyetu.
Wewe acha tu vinaumiza kichwa.
Nakwambia usiseme. Ah, shoga yangu mimi naenda mjini.
Haya, karibu.
Haya, endelea na kazi.
Karibu tena mwaya.
Haya.
Haya.
Mpapala bali.
Safi. Kwema lakini?
Kwema.
Karibu ndugu yangu.
Asante.
Karibu sana.
Asante sana. Ah, hongera yako.
Ah, asante sana.
Sawa.
Haya, bye.
Haya.
Na marafiki zangu Elena na Eliki.
Oh, Elena ndio yule mtoto wa Liaka. Kwa sasa upo peke yako? Upo peke yako unaenda nyumbani?
Lakini marafiki zangu nimewaacha pale barabarani.
Barabarani huko kutoka? Hebu aite kwa.
Elena! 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 Njoeni.
Oh, marahaba mwanangu.
Jamo.
Marahaba kijana, mambo vipi? Upo mwenyewe? Au
Ndio marafiki zangu hawa baba.
ndio hao marafiki zako? Yaani mnafanana vimacho macho vyenu. Kama kwa mnafanana tabia yani. Au na nyinyi mmetamalaki heshima nyinyi. Muwe na heshima na adabu nyumbani kwenu, sawa? Mheshimu baba, mama. Sasa wewe nakujua jua mtoto wa Liaka mara nyingi Liaka na mwana mitaani. Na ukijua kabisa kwamba kusoma ndio kila kitu kwenye uso wa dunia.
Ndio.
Alafu huyu mwenzenu ameniambia sasa ni muda wa mapumziko. Hivi ni kweli?
Ndio.
Kwa hiyo sasa pumziko kubwa la kwenda nyumbani kula.
Kwa hiyo mnaenda kula alafu mnarudi na shule.
Ndio.
Acha wewe. Sasa niwaambie, kule nyumbani mkila, mshakula chakula chenu safi, mmeshiba, mnarudi tena shuleni. Sawa
Sawa.
Ndio.
eh? Mnasoma soma. Na hata vile mkifika pale nyumbani muda wa kurudi shule jumla kabisa, mnachukua vijidaftari vyenu mnafunua mnajisomea somea. Sio sijasoma lakini nyinyi msome. Kubwa mnaona mnataka muhamasishane shule. Ukimwona mzako kachelewa kuamka nyumbani unampitia, mnaenda wote shule.
Nampitiaga.
Na vile vile toka mashuleni mnasaidiana majibu. Sawa eh?
Ndio.
Mimi yangu ilikuwa ni hayo. Kama mlivyo basi msio mnashinda shinda shule, mheshimu wazazi. Ninyi ndio taifa la baadaye. Hapa kuna marais, kuna mawaziri hapa. Unaona? Kwa hiyo inabidi hapo mnajitahidi. Kuna wakurugenzi hapa. Mnaona kabisa mna nyuso za usomi nyinyi. Mtakuwa marais.
Na mimi nataka niwe nesi.
Haya bwana, mwende shule. Mimi mwanangu nilikuwa naelekea kwanza kwa barabarani, kuna mambo yangu naenda kuyafanya. Basi mwende. Sawa?
Haya, karibu nyumbani.
Bye.
Haya bwana.
Bye.
Bye jamani.
Bye.
Haya.
Kubwa tu tunaongea bwana.
Wallahi nakuelewa. Bwana, naomba machache yasikilize. Nataka kukamata sana moyo wangu. Ni kweli. Yaani kiukweli. Ni jambo naomba kidogo nichukue kiuzito zaidi.
Munkari.
Mwanambia.
Unajua nikwambie kitu.
Ndio.
Usione kuchelewa kwangu kuolewa ukafikiri labda ni nini. Yaani mimi natafuta yani yule mwanaume ambaye aliyekuwa bora, sio bora mwanaume. Si unajua? Maana yaani ukiona mwanaume bora mwanaume tu. Yaani kiufupi yani ni kuhangaishana sana sana. Mimi sipendi ile hali ya kuhangaishana hangaishana, waga sipendi sana.
Nenda.
Hilo ondoa shaka. Yaani kwangu umetupa karata yenye uhakika, hujapoteza. Ni wasiwasi wako ondoa kabisa. Mimi niko tayari. Toka muda nafikiria jambo hili na niliamini kabisa wewe unanifaa, wewe unanifaa kabisa kwa maneno yako. Mimi niko tayari mama, kwa lolote utakaloongea niko tayari kwa jinsi unavyopenda.
Weshani, unafanya nini hapa?
Naandika.
Unaandika? Yaani wewe baada ya kurudi huko shuleni uoshe vyombo, ufanye kazi hapa nyumbani, unajisomea?
Shangazi, nimalizie kwanza homework alafu nitaenda kuosha vyombo.
We, nitamalizia kwanza afu naenda kuosha. We, tena ukome, umesikia? Hapa kwangu ni kazi. Eti kusoma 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 kitu gani? Eh? Yaani umerudi umekaa kaa unachukua madaftari, mara sijui nini, mara unachokifanya nini hapa? Maana sielewi unachokifanya. Angalia uwanja mchafu. Eh? Vyombo hujaosha. Naongea na wewe Shani. Eh? Sasa nisikilize. Nimechoka kuongea kwa mdomo, nafanya vitendo. Sio kama unanielewa. Hebu inuka. Inuka. Fanya hivi wewe mtoto wa kila siku niongee na wewe.